Serikali imepiga marufuku biashara ya kuuza matunda yaliyo wazi na vyakula katika sehemu ambazo hazikuainishwa na wataalamu wa afya, ikiwa ni sehemu ya jitihada za kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu ambapo umeripotiwa kuenea kwenye mikoa 21 ya Tanzania bara, huku mikoa miwili tu ikifanikiwa kudhibiti ugonjwa huo.
Akitoa tamko hilo mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Bi Ummy Mwalimu amesema mpaka sasa wagonjwa 12,222 wameripotiwa kukumbwa na kipindupindu, huku 196 wakiwa wamepoteza maisha kutokana na ugonjwa huo katika mikoa ya Tanzania bara. Bi Mwalimu ametaja mikoa miwili ambayo imeweza kudhibiti ugonjwa wa kipindupindu kuwa ni Kilimanjaro na Iringa, huku akitaja mikoa ambayo bado inaandamwa na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu kuwa ni Morogoro, Manyara, Mara, Singida, Arusha na Mwanza.
Ninapenda kusisitiza tena kupitia mkutano huu na nyie kwamba ni marufuku kuuza matunda yaliyokatwa na vyakula barabarani katika mazingira yasiyo safi na salama. Matunda yaliyokatwa ni marufuku. Vyakula katika mazingira yasiyo safi na salama tumepiga marufuku barabarani. Aidha, nitumie kikao hiki kuzitaka mamlaka za mikoa na halmashauri pamoja na watendaji ambao ni waganga wakuu wa mikoa na waganga wakuu wa wilaya, maafisa afya, kuendelea kuhakikisha kwamba maagizo haya yanatekelezwa.
Aidha, waziri huyo ametumia fursa hiyo kutolea ufafanuzi suala la waganga wa tiba asilia na tiba mbadala kuhusiana na agizo la serikali kukataza matangazo ya kazi zao, na hapa anafafanua.
Kanuni ya 10 ya hii sheria, hakuna tangazo lolote litatolewa kuhamasisha tiba asili au tiba mbadala likaenda kwa umma isipokuwa limepitishwa, limeidhinishwa na baraza. Isipokuwa limeidhinishwa na baraza.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.